Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, taarifa kwa umma. Walioanza kampeni ya uchaguzi mkuu kabla ya wakati waanza kukamatwa. TAKUKURU mkoa wa Tabora inawataka wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 waache mara moja kutoa rushwa na kufanya kampeni kabla ya wakati, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria namba 11 ya mwaka 2007. Katika hatua nyingine, mnamo tarehe 23 Mei 2020, TAKUKURU mkoa wa Tabora ilimshikilia Bwana Ismaili Aden Rage, mkurugenzi wa Voice of Tabora FM Radio, kwa tuhuma za rushwa na kuanza kampeni kabla ya wakati. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya kupokea taarifa toka chanzo cha siri ikieleza kuwa Bwana Ismail Aden Rage katika maeneo kadhaa ndani ya manispaa ya Tabora kwa nyakati tofauti alikusanya wapiga kura ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata na matawi kwa lengo la kuwashawishi ili wampigie kura. Ili kutoharibu uchaguzi unaoendelea, Bwana Ismail Aden Rage alilazwa mahabusu kuanzia tarehe 23 Mei 2020 hadi tarehe 24 Mei 2020 alipoachiwa kwa dhamana. Uchunguzi wa taarifa hii unaendelea. Mara uchunguzi utakapokamilika, taarifa kamili itatolewa kupitia vyombo vya habari. Taarifa inatoa wito kwa kusema kuwa inataka wananchi wasikubali kurubuniwa na wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Wamebaini kuwa kuna watu wameanza kujipitisha kwa lengo la kuwarubuni wananchi na kuwahonga ili wawapige kura wakati wa kura za maoni. Aidha, taarifa inawataka wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 kuacha kujipitisha na kuanza kampeni kabla ya wakati. TAKUKURU haitamwacha yeyote atakayekiuka sheria na taratibu za uchaguzi. Taarifa inatoa shukurani kwa wananchi kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuendelea kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Inaomba waendelee na moyo huo huo, nao wanaahidi kuzishughulikia taarifa wanazopata kwa wakati. Imetolewa na Musa Chaulo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Hakikisha una subscribe ili kutopitwa na mengi, ikiwemo Uhondo magazetini, Uhondo michezoni na taarifa nyingine nyingi zaidi.